So hii ni MNN, mimi nina ndoto, na moja kati ya kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakisubiria kwa hamu ni kupiga story na mdogo wangu. Tunaamini story tunazopiga sio story za kawaida, ni story ambazo zinajenga, ni story ambazo zinasaidia watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na leo ni siku ambayo nimekutana na kijana moja ni wa chuo, lakini mbili ni kijana ambaye ana ndoto na dream ya kuhakikisha kwamba anatimiza malengo yake na anakuwa msaada mkubwa kwenye maisha yake yeye mwenyewe, lakini pia kwenye maisha ya jamii kwa ujumla. Na leo kwenye The Story Behind Us niko na brother hapa. Brother, uko poa?
Niko poa kabisa bro.
Vipi, unaendeleaje? Maisha ya chuo yako vipi?
Niko poa huko kwako. Hivyo hivyo tunaenda nayo.
Kuna watu ambao hawakufahamu na pengine wangetamani kabla tujaongea chochote cha kujenga lazima wafahamu wanaongea na nani na life lake lipoje, status yake ipoje, ni mwanafunzi au ni vipi? Brother, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Joshua Aaron almaarufu kama Jay Savage. Ni mwanafunzi wa chuo cha CUoM mwaka wa kwanza, nasomea degree ya Bachelor in Law.
Yes. Yes, kwa hiyo wewe ni mwanasheria by professional.
Ndio.
Umesema unaitwa Jay Savage, si ndio?
Sahihi.
Ni jina ambalo automatically wazazi wako hawakukupatia.
Ndio.
Why uliamua kuchagua jina kama hilo hapo?
J ni kutoka kwenye Joshua ambao dada yangu ndio alikuwa anapenda kuniita hivyo kwamba J anafupisha ile Joshua.
Yes.
Savage ni moja kati ya wasanii ambao kwa ni influence kipindi hicho ni 21 Savage, kwa nikaunganisha hayo mawili J na Savage kupata Jay Savage.
Ya moja kati ya vitu ambavyo ni common kwenye maisha ya kawaida ni kukutana na changamoto ambazo huwa zinatukumba, na baadhi ya changamoto huwa zinakuwa nje ya uwezo wetu kiasi kwamba zinatuumiza na kutufanya tuwaze pengine kuchukua hatua ambazo hatukuwaza kuzichukua mwanzo. Ukiwa kama kijana wa chuo kikuu, ni changamoto gani ambazo wewe umeshawahi kuzipitia kwenye maisha yako na kwa namna moja au nyingine unadhani kwamba ziliweza kukupa somo kubwa kwenye maisha?
Moja kati ya changamoto ambayo nakutana nayo sana sana, tuongelee kwenye upande wa kitu ambacho nimebase nacho mimi kwenye upande wa modeling, ni kwamba kuna watu ambao ni wakubwa kuzidi mimi. Unakuwa umempatia kwamba bro, naomba tufanye kitu fulani, anakwambia ni sawa tutafanya, umempelekea idea pale, idea amesema sawa, idea imekaa fresh. Siku fulani basi anakwambia mwenyewe, anakwambia nitaandaa grafa, tatafuta location, yeye mwenyewe anasema ataandaa, lakini mwisho wa siku unamtafuta anakwambia ndugu wangu nina mambo mengi, mambo yameingiliana hivi na hivi, basi ndio inakuwa kama hivyo. Moja kati ya changamoto ndio hiyo hapo. Pia ukiangalia tena kuna namna ambayo ni kuna kosekana na muendelezo wa kufanya kazi. Utafanya kazi inabidi tena utulie, usikilizie, ndio mambo ya chuo tena yameingiliana, kwa inabidi ustopishe ratiba yako, ufuate kwanza ambacho ni imani ya wazazi kwanza, uende nayo kwanza. Tunaelewa wazazi ndio ambao wanatuweka hapo, ukisema uende nao kinyume tena inakuwa changamoto.
Unataka kusema kuna baadhi ya vitu ambavyo watoto wanavifanya lakini sio vitu ambavyo wao wanapenda, au kuna baadhi ya ndoto ambazo watoto wanazipambania lakini sio ndoto ambazo wao wanazo, ila ni ndoto za wazazi wao.
Ndiyo iko hivyo kwa watoto wengi sana iko hivyo. Mtu anakuwa malengo yake, yani kitu ambacho kipo kichwani mwake yeye ni kwamba nifanye kitu fulani na fulani kwenye akili yake, lakini mzazi anakwambia nyoka kwenye elimu. Na ukijaribu kumpinga hapo kidogo haikai vizuri.
Unadhani kwa nini wazazi wengi wa Kitanzania wanapenda kuwakomalia watoto wao wasome sana, wazingatie shule na wanainvest nguvu yao kubwa huko kuhakikisha kwamba watoto wanaenda shule na wanasoma? Kwa nini inakuwa hivyo?
Wazazi wetu wengi sana ni kwa jamii yetu ya Kitanzania wanaamini kwamba kusoma ni ndio ambacho pekee ambacho kitakufanya ufanikiwe katika maisha yako, kwamba ni ukazana na elimu, umefikia status fulani kwenye elimu, yani kwamba tu ni mtu fulani, labda ni mwalimu, ni mwanasheria, wenyewe kwao ni ufahari, yani unaona kama ni ufahari, kitu ambacho yani kinakuwa ni kikwazo kwetu pia sana tu.
Unadhani kwamba elimu sio msaada wa kutoboa kwenye haya maisha, hususan maisha ya sasa hivi?
Elimu ni msaada pia inasaidia, lakini ukiangalia leti mtaani watu wengi sana wamesoma, lakini wanachokifanya hakiendani na taaluma yao. Mtu amesomea engineering, unakuta anafanya kazi ambayo haiendani kabisa na engineering, yani ni mbali kabisa. Kwa amesoma kuwa professional yake kwamba ndo ni engineer, lakini kwenye kufanya ni apply Changamoto kubwa sana.
Mm. Binafsi wewe huwa unajisikiaje pale ambapo unaona mtu anaonewa, na ni picha gani ambayo huwa inajengeka kichwani kwako ukiona mtu ananyang'anywa haki yake, na wewe ukiwa kama mwanafunzi wa sheria?
Kwanza ni kitu ambacho kinaumiza always kwamba hiki ni cha kwangu lakini naporwa.
Mm.
Nataka hiki na naweza nikakipata, lakini kuna vitu vinatokea kukwamisha kufikia ambacho nakitaka ambacho umefanyiwa na mtu.
Mm.
Always inaumiza kitu kama hiyo hapo, inaumiza sana.
Mm. Umeshakutana na mtu ambaye anaonewa na mazingira yake yalikuwaje?
So kukutana naye tu mtu mwenyewe, una baadhi ya matukio yashaifanyiwa.
Unaweza ukatupa experience?
Ni maisha ya shuleni huko wakati tupo advance, umefika pale mwanzoni mwanzoni form 5 unakutana na utawala wa form 6. Kidogo inakuwa changamoto mazingira kama yale.
Mm. Mm.
Sana tu. Kiongozi akikukosea, ukimrekebisha, anakuita unadharau, ndio hivyo kupeleka ofisini kwao huko basi.
Mm. Ni kwa nini uliamua kusoma sheria? Ni tatizo gani ambalo uliliona lipo kwenye jamii na ukadhani kwamba wewe baada ya kuchukua elimu ya sheria utaweza kusolve? Kwa sababu mimi naamini kwamba tunasoma ili tutatue changamoto na matatizo mbalimbali ambayo yapo kwenye jamii, na kama elimu yetu ambayo tunasoma itakuwa haina msaada wowote kwenye jamii, basi hiyo elimu inakuwa haina maana. So wewe kama kijana umeamua kuchukua kozi ya sheria, ni changamoto gani ambazo uliziona kwenye jamii ukasema mimi nikisoma kozi ya sheria nitakuwa na uwezo wa kuzitatua hizi changamoto?
Msukumo wa mimi kusoma sheria, kwanza kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea unayaona kwamba hii haijakaa sawa hata kidogo, yani hapa hamna haki ambayo inafanyika.
Mm. Mm.
Hicho moja kati ya kitu ambacho kimenipelekea mimi kusoma sheria ili najua itafika mahali mimi kama mimi nitaweza kusimama nitaongea ukweli kwamba hey, hapa hiki na hiki sio sawa, kinahitajika hiki na hiki ili tufike sehemu fulani.
Mm. Mm.
Matukio ni mengi, sema ndio hivyo, ukiongea kidogo changamoto, muda bado. Muda bado.
Wazazi wao wanachukuliaje wakiona kwamba wewe unajishughulisha na shughuli za modeling, na kama ulivyosema malengo mengi ya wazazi ni wanaamini kupitia elimu pekee. Kwako wewe imekuwaje upande wako wazazi wanavyoona tasnia yako unapambana nayo?
Kwa namna yao wamesapoti, wanisapoti sana, tusiwezi kupinga juu yao, juu ya support yao wanisapoti pia, lakini nguvu yao kubwa zaidi wameweka katika upande wa elimu.
Mm. Mm.
Kama katika 100% ambavyo vitu ambavyo naifanya kwenye elimu na modeling, wao 65% zipo upande wa elimu, zilizobaki 35 hizo ndio wameweka katika modeling.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi wako hawaamini kwenye unachokifanya?
Wanaamini, ndio maana mchango wao bado ninao.
Mm.
Wanaamini, ndio maana support kwa kiasi chao, lakini ndio iko hivyo kwamba wananiamini ambacho nakifanya, lakini nguvu yao kubwa ipo kwenye upande wa elimu.
Unaamini tasnia ya modeling ina uwezo wa kukubadilishia maisha yako siku moja? Kwa sababu hivi vitu vyote tunafanya, mwisho wa siku maisha yetu yasiwe sawa na tulikotoka mwanzo. Tunafanya kazi zote, tunafanya hustling zote, lengo kubwa kwenye haya maisha, maisha yetu yasiwe vile ambavyo tulikuwa mwanzo. At least tusiishie kule chini tulipokuwa, tusogee level fulani ya juu na level ya heshima. So wewe ukiangalia na kutazama maisha yako kwa namna ambavyo yamekaa na kwa namna ambavyo yanaendelea kwa sasa hivi, unadhani ni kwamba modeling ni sehemu sahihi ya kukomboa wewe kutoka kwenye level fulani ya kimaisha na kukupa maisha mazuri baadaye au uko mbele ya maisha?
100% naweza kusema ndio itanisaidia.
Mm.
Kwa sababu hata kufika hapa nilipo leo ambako tupo mimi na wewe hivi ni kwa sababu ya modeling.
Mm.
Nimekuja hapa kama Savage, sio kama Joshua.
Ya, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo ambacho kimenileta mbele ya hapa ni modeling, sio kitu kingine.
Mm.
Ndio. Kwa na imani kuna sehemu nitafika kupitia modeling.
Mm.
Ndio.
Mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho umekipata au ni faida gani ambayo umepata kutokana na wewe kuwa modo?
Kwa sasa hata idadi ya watu ambao nazidi kufahamiana nao ni kubwa.
Mm.
Pia ni watu ambao wana mchango wao binafsi kwangu ambao nafahamiana nao, kama hivi leo nipo na wewe, na imani kuna sehemu nazidi kutanua zaidi, watu wanazidi kuniona, ndo kazi zinazidi kuendelea kama hivi.
Mm. Mm.
CUoM ni chuo cha aina gani hasa hususan inapofika kwenye masuala ya talent? Kwa sababu vyuoni tunaenda kutafuta elimu, kusoma, lakini at the end of the day tunahitaji tunapotoka vyuoni tuwe na kitu cha kufanya, tuwe na namna bora ambayo maisha yetu yanaweza kuwa sawa na maisha yetu yanaweza kuwa best. Sasa kwa chuo cha CUoM ni kwa namna gani, yani wanachukuliaje tasnia na talents ambayo wewe unayo nje na masomo?
Chuo cha CUoM tangu nimeripoti mimi mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo sijashuhudia event yoyote ambayo imebase kwenye masuala ya talent. Kwa upande wangu mimi labda ikopo walifanya tu, ikopo kuna zile interleague zile walifanya pale, ndio ambacho nimeshuhudia. Lakini tarehe 13 mwezi huu, nafikiri ni Jumamosi au Ijumaa wiki hii hapa, ndio tunategemea kuwa na event ya kwanza ya ambayo imebase kwenye masuala ya vipaji nje ya mpira. Ndio event yangu ya kwanza mimi kushuhudia na nategemea itafanyika. Ndio event ambayo ndio itakuwa ya kwanza kwangu mimi tangu nimeripoti pale chuoni.
Na uko mwaka wa kwanza?
Ndio.
Ukienda vyuo kama Mzumbe, Musti, Teku, CBE, TIA, tunakuwa na Miss and Mr TIA, Mr Teku na nini, lakini kuna namna ambayo wewe umezungumzia kwamba focus kubwa ipo sana kwenye mpira. Je, ni kwa namna gani huwa mnatupitia mchakato wa aina gani kumpata Mr and Mr CUoM au Miss and Mrs CUoM?
Siwezi kusema kwamba tunapitia mchakato gani kwa sababu sijawahi shuhudia kitu kama hicho kikifanyika chuoni. Hii ndo mara ya kwanza, lakini pia tu kumekuwa kuna audition kwamba una kipaji fulani, basi utaenda pale utaonyesha mbele ya majaji. Kwa mwanzoni watakujaji labda kuongezea kitu fulani, kitu fulani, ikipunguza. Ndio ambacho nimeshuhudia mpaka sasa, na tunategemea leo kufanya audition ya pili. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia vitu ambavyo tunazidi kuongezewa ni vipi. Ndio.
Unadhani nje na masomo vyuo vinapaswa kuwajenga watoto wao kwenye career mbalimbali? Kwa mfano, tunaenda chuo kuchukua elimu, labda maybe mi nimesoma Bachelor of Human Resource Management na wewe hapo ni mwanasheria. Je, kuna haja yoyote ya vyuo kuwajengea watoto uwezo wa kujitegemea wao wenyewe nje ya yale masomo? Kwa mfano, vyuo vina uwezo wa kuwajenga vijana kwenye sekta nzima ya leadership. Vyuo viwe na uwezo wa kukuza bunifu na innovation za vijana. Vyuo viwe na uwezo wa kusaidia vipaji vya vijana kukua instead ya kufanya kazi yake mama pekee ambayo ni kutoa elimu kwenye kozi fulani. Unadhani kuna hiyo haja ipo?
Haja ipo sana, ni kubwa sana, maana kuna kipindi msemaji mkuu wa serikali alisema vijana someni, lakini mtaani hakuna ajira. Kwa hiyo ukisema ubezi sana, yani chuo kibezi sana kwenye masuala ya kwamba tutasoma tutasoma tutasoma, afu ukija mtaani elimu yako haina mchango, kwamba yani mchango upo sawa, lakini haitakufanya upate kipato. Kwa hiyo ni bora kuwe kuna program kama hizo za kuendeleza vipaji. Hauwezi jua mtaani unaenda kukutana na nini. Kwa hiyo umetoka tu na elimu kwamba mimi nimesoma sheria, basi nitabezi kwenye sheria tu. Umefika mtaani pa kuanzia upaone.
Ya, ni kweli.
Sasa unaona. Kwa hiyo ukiwa na kipaji kama hivyo, mimi ni Model. Event ziko nyingi sana ambazo zinatokea ambazo ni nje ya profession yangu kwamba nimesoma sheria, lakini pia ni Model. Naweza kusema mimi kama Model ukiachana na kutegemea sheria nikirudi mtaani. Ndio.
Sasa wewe ukijitazama au ukijiangalia, huwa unajisikiaje pale ambapo unasikia watu wanasema kwamba mtaani hakuna ajira na wewe wakati huo upo chuo unasoma?
Ni kitu ambacho ni halisia kwamba mtaani hakuna ajira kweli, yani ajira hazipo. Kwa hiyo kuna mind fulani ambayo inajijenga kichwani kwamba nikitoka mtaani, nikimaliza hapa masomo yangu, sitaki kutegemea ambacho nimekisoma. Ambacho nimekisoma kitabaki tu kwamba nishasoma, ndio nimesoma. Ikitokea bahati nimeajiriwa kwenye kitu ambacho nimesomea, asante Mwenyezi Mungu, lakini kiuhalisia unabidi uwe ushajiandaa upande wa pili. Naingia mtaani nitafanya kitu fulani ambacho kitanisaidia mimi binafsi.
Sasa kuna haja gani ya wewe kusoma ikiwa kwamba utatakiwa kurudi tena mtaani kukichukua kile ambacho umesoma, kukiweka pembeni na kuanza maisha mapya ya upambanaji? Kwa nini tusome? Why? Ikiwa kwamba hichi ambacho tunakisoma hakitakuwa na msaada, itatubidi tukiweke pembeni tuanze Kupambana maisha upya.
Mtaani ambao wamesoma wapo, waliosoma wakaajiriwa wapo, waliosoma hawakuajiriwa wapo. Kwa hiyo ni probability.
Mm.
Nasoma, nategemea niajiriwe au inaweza isitokee nisiajiriwe. Pia kuna tunasema kuna masuala ya connection na mtu fulani yupo sehemu fulani.
Mm.
Anaweza akabeba, nimesoma sheria, nafahamiana na mwanasheria fulani. Anaweza akanibeba kwenye upande wake yeye akanisaidia. Naweza nikapata ajira ndio kama hivyo.
Kutokana na maneno yako, ina maana tasnia ya elimu ni sawasawa na tasnia ya kubeti, yaani kwamba mtu anayefanya betting anaweka pesa yake anambetia PSG Barcelona ni sawasawa na mtu ambaye anachukua pesa yake anainvesti, anaenda shule kusoma. Maana yake umesema kwamba kunakuwa na probability baada ya kusoma, aidha utaajiriwa au usiajiriwe. Kwa hiyo mtu anayefanya betting na mtu ambaye anaenda shule wako sehemu moja, wote wanakuwa hawana uhakika na matokeo yao yatakavyokuwa, kwamba aidha watashinda au pesa zao zitapotea.
Ni sahihi, ni sahihi. Kwa sababu nasoma ndio, sijui ambacho kitatokea baadaye.
Mm.
Ndo kama kubeti hivyo hivyo. Nampa Real Madrid ashinde, sijui kama atashinda au atashindwa, sielewi.
Mm.
Ila sitoacha kusoma.
Mm.
Ndo kama hivyo.
Utajisikiaje siku wewe kama mzazi umepambana au ujaribu kuvaa viatu vya babako au na mama nyumbani wamepambana, I know mpaka umefika hapa, maana yake kutoka darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 hadi form 4, form 5 hadi form 6 na sasa hivi uko chuo kikuu, alafu umalize elimu yako alafu usipate ajira. Hivi huwa wazazi wanakuwa kwenye condition gani?
Mimi mara nyingi sana nikipata nafasi ya kukaa na wazazi, huwa ni watu ambao tunashare sana idea kwamba kinaendelea kitu fulani, ila huenda kisitokee au huenda kikatokea, ni mipango.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaa nikipata nafasi ya kukaa na baba, nikipata nafasi ya kukaa na mama, nawaambia sawa nasoma. Na wao wanaona kabisa nasoma na wanaangalia mtaani watu wanatoka vyuo, wanarudi mtaani kupambana.
Mm.
Na wanapambana nje ya kitu ambacho wamekisomea. Kwa ni kitu ambacho tayari nishawajenga wazazi kwamba jamani nasoma lakini si ambacho kinatokea baadaye ni kipi.
Mm.
Ndio.
So wewe ni model, ni icon, jamii inakutazama kwenye kile ambacho wewe unakifanya. Unadhani ni nini kifanyike ili kutatua changamoto ya ajira hapa Tanzania?
Swala la kusema kitu fulani kifanyike kutatua changamoto ya ajira.
Mm.
Kwanza ni kuna namna fulani, yani kama hata umri wa mtu kutumikia jamhuri upunguzwe, miaka 60 ni mingi sana sana. Kuweka hata 50 sio mbaya.
Mm. Mm.
Tumikia kidogo, pumzika, achia wengine.
Mm.
Pia kuwepo na yani hizi sekta mbalimbali, yani sekta ziendelee kama utanuzi wa sekta.
Mm.
Uende kubeba watu ambao wana kitu fulani akatumikie sehemu fulani.
Mm.
Ndio.
Mimi nina perception tofauti kwenye swala la ajira. Sijajua kama wewe utaambatana na mimi au la. Mimi nadhani itafutwe namna ambayo serikali iweke mazingira rafiki kwenye kuwasapoti vijana, lakini na wao vijana waweke mindset zao wao kwenye kuhakikisha kwamba wao ndo wanatengeneza ajira. Yaani tutumie elimu na mawazo tulionayo kujitengenezea ajira na kutengenezea ajira watu wengine. Lakini kwenye kutumia hayo mawazo, wengi tunakutana na changamoto nyingi. Hapo ndipo serikali sasa ibuke kwenye kushika, kwa sababu mimi naamini kwamba hakuna uwezekano serikali ikaajiri watu wote, yaani vijana wote wakaajiriwa. Kwa hiyo vyuo vinatakiwa viwajengee vijana mindset ya wao kujiajiri na sio kuajiriwa. Kwa mfano kama mimi nimesoma Bachelor of Human Resource Management, kwa hiyo nimejifunza kuwa manage wafanyakazi ambao mimi sina. Nimejifunza kusimamia kampuni ambayo mimi sina kwa wakati huu. Nimejifunza kumanage pesa ambazo hizo pesa mfukoni kwangu mimi hazipo. Kwa hiyo mimi natakiwa nijaribu ku create idea, mawazo ambayo nitaweza kuyatumia ili niweze kuendesha maisha yangu, kuendesha biashara ambayo siku nyingine ije kuwa source of income. Na majukumu ya serikali yawe kwenye kuhakikisha kwamba inaweka mazingira mazuri ya sisi kama vijana kuimplement ndoto. Kwa hiyo kwangu mimi naona tatizo la ajira linasababishwa na aina ya elimu ambayo tunapewa na aina ya mazingira ambayo tunayafesi. Wewe kwa mawazo yako unahisi niko sawa au sipo sawa?
Ulichoongea ni kitu sahihi sana sana, kwamba serikali kama serikali itoe mchango wake, pia taasisi ambazo tupo nazo kama hivi vyuo zianze kutujenga kichwani kwamba ukitoka hapa basi andaa mikakati yako ambayo itakusaidia wewe na pia wewe mwenyewe unaweza kusaidia watu wengine.
Mm. Yeah.
Kwa mfano ukiangalia sisi upande wetu wa sheria, unaweza ukaajiriwa serikalini kama hivyo.
Mm.
Pia kuna hizi firm ambazo zinaanzishwa na wanasheria. Mimi hapa nishajipata kwa upande wangu, si ndio?
Mm.
Naweza nikafungua firm ya sheria ambayo hiyo nitaajiri watu wengine. Nitaajiri watu wengine watakuwa naenda kufanya nao kazi pamoja. Ndio tutakuwa na maisha yanazidi kwenda kama hivyo.
Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia moja kati ya kozi ambazo ni ngumu sana mtu kupata ajira ni kozi ya sheria. Yaani bora kozi nyingine yoyote ajira anaweza akapata, ila nyinyi hapa kuajiriwa na serikali ni ngumu sana. Unakubalianaje na hilo swala?
Siwezi kusema ndio au hapana.
Mm.
Tukirudi mtaani, idadi ya watu ambao wamemaliza vyuo vikuu wakaajiriwa na ambao hawajaajiriwa, ukiangalia wa sheria ninavyojua mimi, kwa ambavyo jamii ambazo zote nimeishi, nimekutana na baadhi ya watu wa sheria ni wachache sana ambao wako mtaani hawajaajiriwa, na waliojiajiri binafsi ni wachache sana ukilinganisha na watu ambao wamesoma labda hawa baedi ambao wamesoma ualimu, wao ni wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo ukisoma sheria kwamba unakuwa una rate ndogo sana kupata kazi serikalini, kwangu hapana, hicho kitu bado sijakutana nacho.
Eh, kuna watu wanasema mafanikio ni bahati, kwamba huwa inatokea tu mtu ana bahati yake amefanikiwa, jamaa na dhali la mentali limemkuta ametoboa. Wewe unakubaliana kwa asilimia ngapi na huu msemo wa kwamba mafanikio ni bahati?
Kwangu mimi mafanikio sio bahati.
Mm,
Kwangu mimi mafanikio ni maamuzi, kwamba nimeamua nifanikiwe, basi inabidi nifanye vitu vyote ambavyo vitanisaidia mimi ili nifanikiwe.
mm,
Kwa maana njia haiko moja ya kufanikiwa.
mm, mm,
Utaamua upite wapi, uchague pesa uchague Mungu.
mm.
Lakini lengo kuu ni kufanikiwa. Kwa mafanikio kwangu mimi sio bahati, ni mimi mwenyewe nimeamua kwamba nitafanikiwa, basi nitafanya chochote ambacho kinawezekana kwa upande wangu mimi ili nifikie mafanikio ambayo nayahitaji.
Umesema kwamba utachagua wewe uchague pesa au uchague Mungu. Ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Yaani ni msemo ambao uko mtaani.
Ukiwa na maana?
Utaamua wewe binafsi umshike Mungu uache pesa, au ushike pesa umwache Mungu. Kwa maana kwamba kuna mchungaji alisema ukiingia kanisani ndio kuna idadi kubwa ya watu maskini.
Mm, ni kweli.
Sasa au wamemchagua kushikamana na Mungu. Ukija mtaani, mtu ambaye amefanikiwa yuko mbali sana na masuala ya dini dini, yaani yuko mbali sana. Ni watu ambao hawajaamua kufungamana na dini, wapo wanaishi maisha yao kivyao.
Kwa hiyo ukichagua dini ni ngumu sana, yani ukichagua dini tayari automatically unakuwa umeshakaa mbali na pesa.
Ndiyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukienda kanisani unajengewa, si ndio?
Mm,
Kanisani kuna, yani kanisani wanajenga uoga.
mm,
Kanisani wanajengewa sana imani ya uoga ambayo ukiifuata na ukiishi nayo, kupata pesa ni changamoto.
mm,
Changamoto kubwa. Hela inahitaji mtu ambaye ana maamuzi magumu.
mm, mm,
Sijui unanipata hapo? Ila inahitaji mtu ambaye ana maamuzi magumu, maamuzi ambayo yanafanyika kwa muda sahihi, kwamba nataka kitu fulani. Kwa mfano naweza nikawa na pesa hapa, sawa?
mm,
Nimefikiria labda hii pesa ninayo labda shilingi milioni 10.
mm,
Nifanyie biashara fulani. Kwa mtu ambaye amechagua kupata pesa, anaweza akapigiwa simu na ndugu yake kwamba nina shida huku mtoto wangu anaumwa, inahitaji labda hata 500,000. Kwa mtu ambaye ameamua kupata pesa, ni vigumu sana kutoa hiyo 500,000.
mm,
Ni vigumu sana. Ila ukiwa ushaweka ile ofu ambayo umejengewa, kwamba tupendane. Sawa, tunabidi tupendane, lakini ukishaamua kufanikiwa, kuna vitu inabidi uanze kupunguza.
mm.
Hilo swala la kupendana kidogo inabidi upunguze.
Ukisoma Biblia, mimi nasoma sana Biblia actually, na pia nasoma sana msahafu. Hata hapa tungekuwa tumetoka hapa ningekuonyesha na Biblia na msahafu pia.
Sasa moja kati ya jambo ambalo kwa kiasi kikubwa linanichanganya, ukisoma Biblia, Mungu amesema fedha, mali na dhahabu ni mali yangu Mungu. Kwa hiyo Mungu anamiliki fedha, anamiliki mali, anamiliki na dhahabu. Na tukirudi huko duniani, fedha, mali na dhahabu ndivyo ambavyo vinatemu kwamba mtu ni tajiri au sio tajiri. Lakini Mungu amesema sisi tumefanyika kuwa wana. Kwa hiyo sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu, na yeye ndo aliyetuumba. Kwa hiyo inawezekana vipi Mungu mwenye fedha, mali na dhahabu ambaye ndo baba sasa, watoto ambao wanamuomba kila siku, wanakaa kanisani kila siku, wanahudhuria ibada zote, wanajitoa kwenye shughuli zote za kanisa, au watoto wawe maskini? Yaani wewe uwe mtoto wa Elon Musk au Mo Dewji au Bakhresa, alafu wewe uwe maskini wakati baba yako ni tajiri. Kwa hiyo watu wanaoenda kanisani kila siku ni watu ambao wanamlilia Mungu kila siku, na Mungu ambaye ni baba yetu sisi, na baba yetu sisi ana pesa, si ndio? Kwa sababu kashakili mwenyewe na Mungu adanganyi, fedha, mali na dhahabu ni za kwake. Wewe unasema kwamba pesa na Mungu, unatakiwa uchague kimoja kati ya pesa au Mungu, na ukichagua huu upande wa dini tayari automatically unakuwa umepoteza pesa. Sikupingi, ni kweli ninaua uthibitisho. Wakristo wengi ni maskini. Wakristo wengi wanasali kwenye mabanda, wamepiga mabanzi, wameweka na turubai, wanasali nje. Wakristo wengi uwezo wao wa kifedha upo chini. Wakristo wengi ni ngumu sana hata kupata mlo wa siku. Hata ukiangalia maendeleo makubwa huko duniani yameshikwa sana na watu ambao hawaamini katika Mungu. Kwa hiyo unadhani ni nini ambacho kimefanyika hapo, au tatizo liko wapi? Yaani uwe mtoto wa baba tajiri ambaye ni Mungu, lakini wewe ni maskini.
Kinachoponya ni imani, sio dini, sio kanisa.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukawa mtu ambaye vipindi vya dini unahudhuria sana sana, ni sana, na ukizidisha sana muda wa kuhudhuria vipindi vya dini, na maana muda wa utafutaji unapungua, tayari unajitenga na utafutaji, si ndio? Kwa hiyo huwezi, yani naweza kusema kwamba huwezi ukawa mtu ambaye unaendekeza vyakula fulani afu unataka upate afya sahihi, upate afya. Yaani ni mtu wa vyakula sana, vyakula vya mafuta, unakunywa sana pombe, kidogo afya yako itakuwa, afya inakuwa changamoto.
Changamoto.
Kwa hiyo ukiendekeza upande wa dini, lazima pesa utazisahau. Ukiendekeza pesa, dini unabidi uisahau. Ndio maisha ambavyo yanaenda. Huo ndio uhalisia. Ukija mtaani huko, watu ambao wamefanikiwa sana kama ulivyosema, ni watu ambao wenyewe washajitenga na dini. Yaani anaweza akawa anahudhuria sana vipindi vya dini, lakini muda ambao anaotenga kwa ajili ya dini na muda ambao anaotenga kwa ajili ya pesa, muda wa pesa ni mwingi kuliko muda wa dini.
Kwa imani yako ni nani ambaye anamiliki pesa? Yaani ni nani ambaye ana own mfumo wa pesa?
Ni mtu yoyote ambaye ataamua kwamba mimi nataka pesa, pesa utazipata. Na ili upate pesa, ndo kama vile nimesema, kuna vitu inabidi upunguze. Inabidi upunguze hizo imani za tupendane sana, hizo imani za kuzipunguza ili upate pesa. Ili uendelee kuimiliki pesa. Kuna vitu kama hivyo vya kupunguza sana tu ambavyo havihitajiki katika mifumo ya umiliki wa pesa.
Kuna msemo unasema kwamba anayegawa riziki ni Mungu. Unakubaliana na huo msemo kwa asilimia ngapi?
Tunarudi tena kwenye upande wa kinachoponya ni imani.
Nimekuuliza tu hapo, huo msemo unaokubali kwa asilimia ngapi?
Mungu ili akupatie kitu unabidi uonyeshe njia.
Subiri brother, unakimbia. Anayegawa riziki ni Mungu.
Ndio.
Unakubaliana na huo msemo au ukubaliani nao?
Nakubaliana nao, nakubaliana nao, ndio.
Si ndio? Haya, narudi sasa kwenye swali langu. Kwa hiyo mtu akikosa ni nani?
Mungu ndiye aliyeamua upate au ukose.
Mtu akipata ni nani?
Mungu ndiye aliyeamua.
Mtu akifariki ni nani aliyeamua?
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mtu akiendelea kuishi ni nani ameamua?
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Turudi hapo kwenye utajiri na umaskini. Unadhani Mungu anatumia vigezo gani kwamba huyu akose, huyu apate?
Jitihada zako ndizo ambazo ndio nasema Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kama uhitaji. Unaweza ukawa baba, tuseme ni baba sawa, lakini upo mbali kidogo na familia, nyakati zako za utafutaji, Familia huioni mara kwa mara, si ndio? Mtoto anaweza kawa na shida na kiatu, lakini haujui kwamba shida na kiatu na hajakwambia, utampaje?
Lakini Mungu amesema anaijua kesho yetu, anaujua mwanzo kabla ya mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Kwa hiyo it means kwamba Mungu shida zetu anazijua tayari.
Shida zetu anazijua. Ndio. Ndio maana nakwambia kama baba sasa unajua hapa mtoto wangu anaweza akawa anahitaji na kiatu. Hajakwambia kama anahitaji na kiatu. Unaweza ukampatia. Na upo mbali naye.
Naweza nikampatia kwa sababu sina naona mwanangu hana kiatu.
Sasa kwenye level ya kumpatia mtu kitu ambacho hajakiomba na level ya kumpatia mtu ambaye anakitafuta, sio kukiomba tu, anakitafuta. Nahitaji pesa, naitafuta pesa. Na wewe unahitaji pesa, hautafuti pesa. Kuna ufanano hivyo vitu viwili. Wote tunahitaji pesa, lakini mimi naitafuta, ila wewe unaishia kuomba Mwenyezi Mungu naomba unisaidie nipate pesa. Mimi natafuta pesa. Hapo ufanano hivyo vitu viwili upo mbali sana.
Kwa hiyo mtu anaweza akatafuta pesa bila hata kumwomba Mungu na akaipata.
Umesema Mwenyezi Mungu anajua shida zetu. Kwa hiyo hitaji langu anajua kwamba mimi nahitaji pesa, ndio maana naitafuta.
Naona tutaenda deep sana kwenye hili swala na mwisho wa siku tutakosa majibu, lakini nijibu haya maswali yafuatayo kwa jibu la ndio au hapana. Mtoto wa Bakhresa ana pesa au hana?
Pesa ni za baba yake.
Ana pesa au hana?
Anazo.
Mtoto wa Dangote ana pesa au hana?
Anazo.
Mtoto wa Mo ana pesa au hana?
Anazo.
Mtoto wa Elon Musk ana pesa au hana?
Anazo.
Si ndio? Wana pesa.
Ndio.
Lakini hakuna ambaye anachagua baba. Leo hii mimi naweza nikazaliwa na baba maskini, lakini sikumchagua baba kama yeye. Leo hii kama pengine tungepewa nafasi ya kuchagua baba, kuna watoto hapa wasingezaliwa na baba walionao sasa hivi. Tunazaliwa bila kuchagua mtu ambaye tunaye, na ambaye anatuchagulia, maana yake automatically kwa mtu anayeamini Mungu ndo anachagua familia wewe kuzaliwa. Na wewe umesema kwamba mtu anatakiwa, Mungu anaangalia efforts. Kwa hiyo watoto waliozaliwa kwenye familia za kitajiri, familia zenye mali, familia zenye uhakika wa maisha, familia zenye kila kitu, wao walifanya nini ambacho, juhudi gani, kama ambavyo umesema mtu lazima afanye juhudi, Mungu na walifanya juhudi gani kwenye ili wazaliwe kwenye zile familia? Na watoto ambao aidha wamezaliwa yatima, wamezaliwa maskini, wamezaliwa kwenye familia ambayo hakuna kitu chochote, hata mlo mmoja kupata ni changamoto, wao wakufanya nini? Kosa gani ambalo wao walilifanya au kitu gani ambacho hawakufanya kiasi kwamba maamuzi yakatoka wao wazaliwe upande huu? Si unaelewa concept yangu? Umesema kwamba Mungu anaangalia mtu ambaye anapambana ndo anampa. Kwa hiyo kwenye scenario kama hiyo, wewe unahisi kwamba Mungu amehusika vipi na wapi na nini ambacho kimepelekea hayo maamuzi?
Kama ulivyosema, hakuna ambaye anachagua babangu awe yupi asiwe yupi. Ndivyo kwamba ukija hata kwenye maisha yani ambayo ndo real life, kuna mifumo ambayo unaikuta na mifumo ambayo unaitengeneza. Kwa hiyo swala mimi nichague baba siwezi, si ndio? Na nishakuta babangu ana hali fulani ya maisha, sawa, nimeshaikuta. Mimi je, naridhika nayo ile hali? Kuja hapa ni hapana, inabidi nifanye ni improve zaidi alivyofanya yeye. Kwa hivyo ndio unajua swala la kupatikana kwa matajiri na maskini, nishakuta hali ya nyumbani sawa, ni hali fulani. Mimi binafsi siwezi nikaishia pale ambapo nimeikuta. Inabidi nijiendeleze kwa upande wangu. Kuanzia ambako nimekuta pale inabidi nipaendeleze. Kwa hiyo swala kusema mtu fulani amezaliwa kwenye familia yake maskini au kitajiri, tayari ishatokea, huwezi kupinga, ndio ishakuwa sasa. Ila wewe kama wewe unaishia kufanya nini?
Kwa hiyo swala la mafanikio liko chini ya mtu 100%.
Ndio, jitihada zako binafsi zitakuongoza kufikia ambako utaishia.
Nahisi na maswali mengi, itabidi siku wanaswahili tumtafute shehe au pasta tumlete hapa tumchape maswali kweli kweli. Yaani nimejikuta nina maswali mengi ambayo naamini na kuuliza majibu yake wewe ni ngumu sana kupata. Haya, swali linalofuata, unadhani wewe kuwa modo, si ndio? Ni kwa namna gani taifa linaweza kufaidika na kipaji ambacho wewe unacho?
Ni kuna mashindano mengi, si ndio? Ambayo mashindano yanafanyika sawa, kwa kila miaka yanafanyika. Kama hizo Paris Fashion Fashion Week zipo nyingi sana, kuna Italy kama hivyo, no.
Mm. Mm.
Pale ambao wanahudhuria kwa asilimia nyingi sio wazao wa Ufaransa, sio wazao wa Italy, wengi wao sana ni wa Afrika.
Yes. Yes. Ndio.
Hata ukija kwenye sekta nyingine kama sekta ya michezo, Tanzania tuna Mbwana Samatta yuko nje anacheza, anawakilisha taifa.
Mm. Ya, ni kweli.
Hiyo huo ndo ufahari ambao taifa linaupata.
Mm.
Imetokea siku mimi nimetoka hapa nipo mbele kwa ajili ya kazi kama hizo za modeling, basi tayari ni ufahari tu nishaacha alama kwenye taifa langu.
Mm. Mm. Kwa hiyo unaamini kuna siku taifa litajivunia wewe?
Kwa sababu ni kitu ambacho nakiamini pia nakitaka. Ipo siku tutafika.
Umejipangaje kuwa mtu mkubwa?
Kujipanga kuwa mtu mkubwa ni process. Nipo hapa, inabidi niende hapa, nifike hapa, mwisho wa siku mambo yanakaa kwenye mstari. Sasa hizi nipo kwenye level ya chuo, si ndio? Ndo kama hizo napata nafasi kwenye event kuonyesha kitu ambacho kinaonekana. Na kwenye event zile sio kwamba nakupa na chuo tu. Wapo watu kutoka nje ya chuo ambao wanakuja kuona sasa.
Mm.
Mwisho wa siku mtu anaona mfanya kitu fulani kimemvutia, basi ndo support zinapotoka pale.
Mm.
Ndio.
Unaposikia watu wanasema kwamba GPA ndo kila kitu, yaani mtu ili afanye vizuri chuo, ili afanikiwe lazima awe na GPA nzuri, wewe huwa unaonaje hilo swala?
Yaani swala la GPA kubwa ndo ufaulu wako mzuri, ni kitu ambacho tayari kipo.
Mm.
Siwezi kupingana nacho.
Yeah.
Inabidi mwenyewe pia nikipambanie kama mwanafunzi niweze kufika mahali pazuri zaidi.
Unahisi kwamba wanachuo wana sifa kubwa sana, na wewe kama Model manake ni icon ya jamii. Moja kati ya sifa kubwa ya wanachuo ni kukosa maadili. Sasa hivi wanachuo hata tu hapa Mbeya unaambiwa kwamba kuna wanachuo wanajiuza, unaambiwa kwamba kuna wanachuo wanaenda kinyume na maadili, unaambiwa kwamba kuna wanachuo wanafanya ukabaji. Wewe kama icon na mtu ambaye jamii inakutazamia, kwanza nataka uniambie, je, ni kweli wanachuo wana changamoto ya kukosa maadili?
Ndiyo kitu ambacho nakiona sana, kwa sababu ukifika chuo watu wengi ambao unakutana nao sio ambao umezoeana nao, unakutana na jamii mpya.
Mm. Mm.
Mtu anatoka kwao ashazoea maisha fulani, ashazoea maisha ya fujo.
Mm. Mm.
Na wewe mkutana naye mtu ambaye anapenda fujo, si ndio?
Mm.
Unaanza kufuata anachokifanya yeye. Ndio swala hilo ambalo unatoka nje ya maadili, si ndio?
Mm. Mm.
Mkutana na mtu anavuta bangi naye unaiga tu kwamba twende tu hivyo hivyo, kwa sababu ndio familia yangu, mtu ambaye nipo naye muda mwingi, kwamba anachokifanya yeye namuona mjanja, basi na mimi niige. Kitu ambacho ni yani ndio ambako tunapotea wengi sana ni hapo.
Mm. Mm.
Swala la kuiga mikumbo.
Mm. Unadhani kwa nini mtu akiwa shule form 6, form 4 tabia yake inakuwa nzuri, iko stable. Akiwa nyumbani tabia yake inakuwa nzuri, ipo stable. Lakini mtu huyo huyo hajabadilika chochote wala hakuna ambacho kimechange. Anafika chuo kikuu tabia yake inabadilika, inakuwa sio tabia nzuri. Ni kwa nini hiyo swala linatokea?
Maisha ya O-level advance na maisha ya nyumbani ni maisha ambayo tunaishi sana chini ya sheria.
Mm.
Ukifika chuo ishi unavyoweza.
Mm.
Ila tu zile taratibu za chuo kwamba sijui usipigane, sijui kuna mambo ambayo ukifanya ndani ya chuo unafukuzwa moja kwa moja.
Mm.
Ila kwa sababu tupo huru kuishi nje ya chuo tunavyoweza, ndio maana mtu anakuwa na tabia kama hizo mbovu mbovu. Lakini ukiangalia O-level kule, umetoka shuleni, umeishi kwa yani shuleni ndio hivyo, ukikosea kuna bakola.
Mm. Mm.
Chuo kitu ambacho hakifanyiki.
Mm.
Kwa ile hofu ambayo ulikuwa unaishi nao zamani sasa hizi haipo. Kwa kila mtu anaishi anavyoweza yeye mwenyewe.
Mm. Kwa hiyo unataka useme kwamba zile tabia nzuri ambazo tulikuwa tunazionyesha shule, kusalimia, kusaidiana, kufanya kazi kwa wakati, kuamka asubuhi mapema, kuwahi darasani, kukaa kujisomea usiku, kupambania ufanye vizuri kwenye mtihani, hazikuwa tabia zetu, ila zilikuwa ni tabia ambazo zinaongozwa na hofu ambayo inasababishwa na sheria ambazo zimewekwa, mfano viboko. Kwa wale hawakuwa sisi, ila huku chuo ndo tumeanza kuonekana sisi sasa, kwa sababu huku tuko free. Kwa kilichokuwa kinatucontrol kule sio akili zetu, sio nguvu yetu ya kufikiri, sio uwezo wetu wa kutamani vitu vikubwa, ila kilichokuwa kinatuongoza kule ilikuwa ni hofu.
Iko hivi.
Mm.
Kwa mfano hapa chini, si ndio?
Mm.
Ukachimba mtaro, maji hayo yanapita.
Mm. Yes.
Hayo maji hayawezi kuchepuka. Ni vigumu sana. Huo mtaro ni mfano wa sheria na misingi. Hayo maji ni mfano wa wanafunzi, sawa.
Mm. Mm.
Baadhi ya watu yani tabia zao ni vigumu sana. Kwamba yupo ni mtulivu basi anaweza akaendelea vile vile, inawezekana. Ila kuna wengine atajaribu tu kuchepuka kwa sababu tayari yupo huru, anaamua anachokitaka yeye. Mimi kipindi hicho nipo nasoma huko advance, swala la kuamka morning prep kwenda kusoma tayari ilikuwa ni sheria, si ndio? Kwamba usipoenda kuna bakola. Ni kitu ambacho nilikuwa lazima nitaenda, yani lazima tu morning prep huwezi kunikosa. Ila saa hizi kuna namna fulani kusoma sana nasoma, lakini kuna ile kasi inapungua kwa sababu nipo huru. Unaona, nipo huru kufanya ambacho nakitaka kwa muda fulani. Lakini shuleni kule kwenye misingi ya zamani, kipindi hicho ambapo ni misingi mikali, basi itanibidi tu nifuate niende napo hapo hapo, kwa sababu kitu ambacho tayari nishakikuta siwezi kupingana nacho. Lakini tofauti kabisa na chuo.
Kwa hiyo unaamini kwamba ndoto nyingi za wanachuo zinaweza kufa kutokana na wao kukosa maadili?
Ndio, kama hivyo utakiwi shule, chuo utakiwi kutukanana ukiwa ndani ya chuo, utakiwi kupigana, masuala ya uwizi haruhusiwi. Na maana ukifanya hivyo tayari ndoto zako za kujenga, yani ukifanya hivyo na ukakamatika kwamba amepigana katukanana ndani ya chuo, tayari moja kwa moja wewe kuendelea na chuo haiwezekani. Kwa hiyo malengo yako kwenye upande wa elimu tayari yashaishia hapo.
So ukiwa kama icon na modo, maana yake ni mtu ambaye chuo tunakutazamia kama mtu ambaye unaweza ukasaidia kuleta maadili na tabia njema kwenye jamii. Unadhani ni nini ambacho kifanyike ili kuwasaidia vijana wawe na maadili na tabia njema?
Swala la mtu kurudi alipotoka, kwanza ni maamuzi yake. Cha kwanza kabisa, nimeamua mimi nirudi ambako nimetoka, itawezekana. Pia kuna vitu inabidi vifanyike. Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana kuweza kuwasaidia ni haya masuala ya makongamano yakiwa yanafanyika vitu kama hivyo hapo. Unaweza usirudishe wote sawa, ila kuna baadhi utawakomboa kurudi kwenye misingi waliokuwa nayo zamani. Ndio.
Wewe kama modo, ni changamoto gani ambazo wewe unazipitia kwenye kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto yako ya kuwakilisha taifa la Tanzania kama ambavyo wewe umesema?
Changamoto ya kwanza, kuna swala la kupuuziwa na mtu ambaye ashakuzidi. Sawa. Mimi kama mimi, sema nisimame peke yangu hivi, inakuwa ni changamoto kufika ambako napahitaji. Kwa hiyo nahitaji mtu ambaye tayari ashanizidi, anaweza akanisaidia. Sasa unampata mtu kama huyo hapo, mwanzoni nimekwambia anakuwa Viswahili vingi, anakuwa ratiba zake binafsi, na mshakubaliana kwamba siku fulani muda fulani tufanye jambo fulani. Lakini anakwambia nimpata issue fulani ambayo itaifanya tucancel kwa mara ya kwanza, mara ya pili umtafuta, mwisho wa siku kuna kuchoka. Basi bwana ndio hivyo. Unajaribu upande wa pili na kwenyewe ni hivyo hivyo. Unaweza kujaribu tena kwa mtu mwingine sawa, kwa kukubali mkafanya kazi, lakini inaweza isipokelewe kwa sababu ambavyo umetarajia. Kuna spirit inakufa kukataliwa na watu.
Kwa hiyo unaamini kwamba mafanikio yetu yapo mikononi kwa watu wengine?
Hapana, ila tunawahitaji tufikie ambako tunahitaji kwenda. Ndio.
Wewe unafanyaje au nini ambacho, hatua gani wewe unaichukua mara baada ya kukataliwa?
Najaribu upande wa pili, amenikataa mtu wa kwanza, sawa. Nimejaribu tena kumwomba mara ya pili, amekataa, sawa. Nitahamia upande wa mtu mwingine. Wa blaza, 1 2 3 hapa naomba unisaidie. Tufanye kazi fulani. Sio kwamba yeye ndo anaamua mafanikio yangu mimi ni yapi, hapana, hamna mtu wa kuniamulia mafanikio yangu. Ila ndo hivyo namuhitaji ili nifikie ambako napahitaji kufika.
Ndio. Lakini inabidi uvumilie. Sometimes tunakataliwa na watu. Kule kukataliwa ndo msaada wenyewe. Yaani angekukubali pengine kuna vitu ambavyo ungekosa, lakini kitendo cha kukataa tayari kwa namna fulani anakuwa amekupush na kukusukuma. Kwa hiyo mimi naamini kukataliwa kuna nguvu sana endapo ukakutana na mtu mwenye mentality kubwa ya kiakili. Na ndio maana wapo watu ambao waliambiwa maneno mabaya kwamba hawatoweza, na ni kweli mpaka leo hawajaweza na hakuna sehemu wameenda. Lakini wapo watu walishai kuambiwa kwamba hichi kitu wewe hautokiweza, lakini at the end of the day wao ndo wamekuja wamefanya na wameweza. Naweza nikakusimulia hichi kisa mdogo wangu. Mimi nikiwa chuo kikuu sikuwa na maisha ambayo yamenyooka. Kwa hiyo ni maisha ambayo yalikuwa yananitegemea mimi kwa kiasi kikubwa nipambane.
Kwa hiyo moja ya biashara ambayo nilikuwa naitegemea ili kuendesha maisha yangu ilikuwa ni ulinzi na kuuza pipi. Lakini siku moja nipo mwaka wa kwanza ninauza pipi, nazunguka pale Mzumbe, kuna darasa moja inaitwa NLT. Kuna spika wa bunge la Muso. Nakumbuka alikuwa anasoma kama Bafu au BBA. Na unajua ukiwa first year huwa naamini kwamba mtu mpaka amekuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi, maana yake ana umuhimu mkubwa wa kunisaidia na ana umuhimu kwangu kwenye kuniinspire mimi niende mbali. Kwa hiyo wakati nazunguka nauza pipi mle ndani watu wanasoma, akasimama mbele ya darasa pale watu wamejaa, akaniambia kwamba wewe hapo unauza pipi Mzumbe, hapa Mzumbe wewe utoboi. Mzumbe sio lele mama, yaani unapata nguvu ya kuuza pipi Mzumbe. Lakini namna ambavyo mimi nilipokea ni tofauti na wengine. Mimi nilimjibu pale pale mbele ya darasa, nikamwambia brother, sikiliza, yaani mimi hapa nitafaulu, yaani pipi nitauza, hela nitapata na nitafaulu. Kwa hiyo kukatishwa tamaa ni sehemu ya maisha yetu, lakini namna ambavyo wewe unapokea, unaweza ukapokea in a positive way or in a negative way. So mimi nadhani unatakiwa ufikie hatua ambayo uaccept. Kwanza, msaada sio lazima, sio lazima mtu akusapoti wewe ili ufanikiwe, umenielewa? Lakini there are some time unatakiwa wewe mwenyewe ujipush na uwe na spirit ya kusucceed, sababu mafanikio ni ya kwako, ndoto ni ya kwako. Kwa hiyo mtu mwingine haoni. Watu wengi wanakukatisha kwenye kile kitu unachokifanya kwa sababu they don't see it. Wewe ndio unayeona, yaani mimi ndio naona hivi kwamba hapa nitafanikiwa. Na moja ya vitu ukiwa unawaambia sana watu ndoto zako, sometimes it is difficult watu kuamini. Kwa hiyo mimi nadhani unatakiwa utafute namna ya kwako mwenyewe personally ya kupambana na kuhakikisha kwamba una attain dream zako. Swali langu la mwisho tu huko tunaenda kumalizia, kuna namna yoyote ambayo masomo yako yana affect career yako? Nielezee in a positive way and in a negative way.
Upande wa masomo kwa asili ninachokifanya kwenye upande wa positive ndo kama hivi ambavyo chuo kimeandaa event.
Yeah, ni kweli.
Na katika kuandaa event mimi ni mmoja kati ambao tutashiriki.
Yes.
Na kuna watu ambao watatoka nje ya chuo watakuja kutazama event, ambacho nitakifanya kitaonekana.
Yes.
Na kuna event moja ilifanyika Musti pale Kopolini hapo